Wakaribishe tena kwa siku ya leo inshallah Sheikh, ili tuanze Sheikh Yusuf na Sheikh Gunda pale ambapo unaona inshallah panafaa kuanzia na tuanze na hapo.
Naam. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi la naqida lima banahu wala hafidha lima afnahu wala mani'a lima a'tahu wala radda lima qadahu wala mudhhira lima akhfahu wala satira lima akhfahu wala satira lima abdahu wala mudilla liman hadahu wala hadiya liman a'mahu. Wa sallallahu wa sallama ala wa sahbihi wal Mustafa ikhtarahu wastafahu. Ama ba'd. Na mpenzi msikilizaji wa Zenji FM, muda na wakati huu ni ule wa kipindi chako kinachofahamu na kinachoelekeza mazingira mazuri tu ya afya yako, na tunasema kwamba afya ni kitu muhimu sana kwako, na tupo hapa kwa ajili ya kukuelezea umuhimu wako wa afya, lakini pia afya hiyo kama itakuwa imeleta matatizo, imeleta shida mbalimbali, basi tumekuja na suluhisho, na si jingine bali suluhisho hilo kuhakikisha tunakutibia kwa vile alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kabla sijaendelea na mada ya leo na mambo ya leo yaliyokuwa mazuri, nikukumbushe tu kwamba siku ya Jumamosi ni siku muhimu sana ambayo leo ni siku ya Alhamisi, lakini jambo hilo nitamwachia hapa ndugu yangu mwalimu wangu Sheikh Yusuf, naye atakueleza kwa kadiri ya vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowezesha, na wewe unatakiwa umsikilize na uongeze sauti ya redio yako. Kuna mambo makubwa sana ambayo leo tunataka tuzungumze na wewe katika upande wa afya na kwa namna gani utatibiwa kutokana na maradhi mbalimbali hasa siku ya Jumamosi, na kuna kufuli usisahau. Naam, Sheikh Yusuf, naam.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Uhayikum bitahiyati lislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao kwamba sio Waislamu, habari za mida hii, natumai muko vizuri, muko wazima. Naam, jambo la kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala dhidi ya neema ambazo kwamba ametuneemesha. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazihesabu mtakaa mtazitathmini neema za Allah tabaraka wa taala hamuwezi kufikia kikomo chake au kiwango chake.
Naam. Ya salam. Naam.
Naam, jambo la pili pia kuwashukuru viongozi wetu hawa wa nchi kwa jitihada zao, juhudi zao kwa kutujalia mpaka muda huu tunaishi katika hali ya salama na amani pamoja na utulivu. Allah awape kila la kheri, Allah awaepushie na masala mazito mazito, masala ya shari Allah aweke mbali, lakini pia Allah awajalie mwisho mwema.
Naam.
Kiupande wangu mimi na wewe mdau wetu, ikiwa ni Muislamu au si Muislamu, mdogo mkubwa, Allah akujalieni wepesi katika maisha.
Naam.
Allah ampe kila mmoja kile ambacho kwamba anakitaka katika hali ambayo kwamba ina kheri na yeye, lakini pia Allah atujalie mwisho mwema.
Naam.
Kila mwenye maradhi Allah amponyeshe maradhi yake. Kwa wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, Allah awasameh makosa yao ambayo kwamba wameyafanya, lakini pia Allah awabadilishie makazi ambayo kwamba ni mazuri zaidi kuliko yale ambayo kwamba waliokiishi hapo mwanzo.
Amin. Naam. Naam.
Naam, sauti ambazo kwamba unazisikiliza kuanzia muda huu ni wale wapendwa kabisa, wapenzi kabisa, vipendwa ambao kwamba vinatokea pale Alpha Herbalist Clinic. Ni nini Alpha?
Naam.
Alpha ni kituo cha tiba kinachoshughulikia masala yote ya tiba za asili, tiba za kisunna kwa mujibu alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya maradhi yote ambayo kwamba yanasumbua binadamu, ikiwa kuna shetani, ikiwa masala ya maradhi haya ambayo kwamba ya kibiolojia au maradhi yale ya kisihiria yamesababishwa na shetani, gundu, mikosi, kijicho, usda, nyumba ambazo kwamba hazikaliki, njia hazipitiki, bila kusahau wale ambao kwamba wana masala yale ya mikoba, wazee walikuwa na mambo yao, wakaacha, baadaye yakaja nasumbua vizazi.
Naam. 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 Naam.
Au wewe umo katika ngoma, tunaelewana nafikiri tukisema hivyo, lakini unataka utoke baada ya kuona madhara ambayo kwamba yanakukuta, unashindwa kutoka, na matatizo mengine mengine yote ambayo kwamba yanasumbua wale ambao kwamba wamekata tamaa na tiba kabisa na shifau, tunakwambia karibu sana Alfa, uionee neema na fadhila ambazo kwamba zinapatikana pale.
Naam. Naam. Naam.
Naam, Alfa inapatikana wapi? Alfa inapatikana Fuoni. Kwa wewe ambaye kwamba unatokezea shamba, unatokezea zako mjini, unapanda daladala ambayo kwamba inapita njia ya Fuoni, unamwambia konda akuteremshe skuli ya Fuoni au kituo cha polisi cha Fuoni.
Naam. Naam. Mm.
Ukishateremka kuna njia inayoelekea Kisakasaka, muulize mtu yoyote, hiyo njia ipo katikati baina ya skuli ya Fuoni na kituo cha polisi cha Fuoni.
Naam.
Katikati hapo kuna njia iko moja tu peke yake hiyo, upande huo huo, hiyo njia kubwa pana, njia ya lami hiyo, utaifuata kama hatua 20 mpaka 30, mkono wa kulia chini ya barabara hapo utakuta kuna muembe mkubwa tu, mkono wa kushoto hapo kuna maduka 6, kuna nguzo ya umeme nyeusi, bango la Alfa liko mbele linakuangalia.
Naam. Naam. Naam.
Naam, kwa maelezo zaidi unaweza ukatutafuta kupitia namba za simu zifuatazo: 0 7 7 8 94 12 63.
Mm.
Narejea tena 0 7 7 8 94 12 63 au 0 6 5 9 42 30 61.
Naam.
Narejea tena kwa faida ya msikilizaji: 0 6 5 9 42 30 61. Una uwezo wa kutupigia muda wowote, wakati wowote, ukaelekezwa wapi Alfa inapatikana. Alfa inafanya kazi siku zote kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa huwa ni mapumziko upande wenu na upande wetu sisi, lakini upande wetu inakuwa tunaandaa lile jambo kubwa kabisa, jambo zile dawa za kibingwa kabisa na dua ya kibingwa ambayo kwamba inafanyika pale siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili.
Mm. Naam.
Siku ya Jumamosi, Jumapili kunakuwa kuna dua ya kibingwa na kuna dawa za kibingwa ambazo kwamba unakuja pale unajipatia kwa sadaka chache kabisa na faida zake unakwenda kujionea mwenyewe nyumbani, aina al-yaqin.
Naam.
Siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis, baada ya ile dua ya pale mapema mapema kumwamkia Allah tabaraka wa taala, kumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie wepesi katika mambo yetu ambayo kwamba tunakwenda nayo, unapata nafasi ya kwenda kwa daktari kueleza shida yako, tatizo lako, ili upate msaada, tiba ambazo kwamba za kisuna za kisheria, na pia unapata nafasi siku hiyo hiyo ya kwenda kwa ajili ya marejeo kuchukua dawa. Wale ambao kwamba wanakuja pale kituoni kwa ajili ya marejeo na kuchukua dawa, hakikisha saa 3 pale umefika kituoni, umejipatia kipande chako kwa ajili ya kwenda kwa daktari na kuchukua dawa.
Naam.
Ama matibabu pale, huduma mwisho wake ni saa 6.
Naam.
Lakini kwa wale ambao kwamba wamekuja pale kwa ajili ya kujipatia Azaitu Almubaraka, mwisho ni muda huo.
Mm. Mm.
Lakini kama saa 3 kuja pale kwa ajili ya marejeo au kuja kwa daktari, uko nyumbani, uko njiani, tunakuambia pumzika, okoa nauli yako na okoa muda wako na ujiandae kwa ajili ya siku nyingine ufike pale Alfa.
Naam. Mm.
Naam, kuna neema ambazo kwamba zinapatikana kama ambavyo kwamba tunazungumza kila siku, na kuna ofa maalumu, isipokuwa hapa tunakuambia fika pale kwa ajili ya kwa daktari siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamis biidhnillahi karim.
Naam. Mm.
Na kwa ajili ya mafuta ya Azait Almubaraka, nadhani kila mmoja anayajua vipi yapo, yana fadhila gani na ubora gani.
Naam.
Fika pale siku ya Jumamosi ambayo ni kesho kutwa, ujipatie kwa mchango wako mdogo tu wa shilingi 10,000 za Kitanzania biidhnillahi alkarim.
Naam.
Naam, leo tuna siku ya Alhamis.
Mm. Naam.
Kwa Kiislamu kisheria kabisa sasa hivi tayari imeshaingia siku ya Ijumaa.
Naam.
Kwa hiyo tuna siku moja tu ili kuingia siku ya Jumamosi ambayo ni siku moja na masaa tu kadhaa ya kuhesabu.
Mm. Mm. Mm.
Siku ya Jumamosi kuna nini? Na siku ya Jumapili kuna nini?
Naam.
Lakini kwa ajili ya siku ya Jumapili tutegee shikio kuanzia kesho na kesho kutwa, ili ujuzwe Jumapili kuna nini na ujiandae vipi, uje vipi.
Naam.
Lakini kuhusu Jumamosi, kama ambavyo kwamba tunazungumza kila siku, kwanza tunamwalika yoyote, ewe Muislamu, ewe ambaye kwamba si Muislamu, ewe dada, kaka, shangazi na mwingine mwingine, mjomba, wifi, mwingine mwingine, tunakuambia siku ya Jumamosi tuna jambo letu, tuna jambo tena, ufahamu kuna jambo ambayo kwamba ni dua ambayo kwamba ni kubwa kabisa kwa ajili ya futu, fathul jasadi, kufungua matatizo ambayo kwamba yametukabili, ikiwemo maradhi, ikiwa ni husda, maradhi ya kijini na maradhi ambayo kwamba ya kibiolojia, na matatizo mengine mengine, nyumba hazikaliki.
Naam. Mm. Naam. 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 Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Dua maalum kwa ajili ya fathi ambayo kwamba inaendana sambamba, unachotakiwa wewe ujiandae, uje pale hali ya kwamba umejiandaa katika hali ya kivazi.
Naam.
Kwanza umevaa suruali yako, ewe mama, ewe dada, suruali nzuri na baibui ambalo kwamba haliko mbele wazi.
Mm.
Lakini usisahau kuchukua kufuli, kufuli ndogo, yoyote ile iwe kufuli ndogo, kufuli ambayo itakuwa ukifungua ufunguo unatoka na ukifunga ufunguo unatoka, kwa sababu kuna kufuli ukifungua funguo zake hazitoki, kufuli hiyo itakuwa haifai.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Bali uje na kufuli ambayo kwamba ukiambiwa ifungue, toa ufunguo, basi uwe una uwezo wa kutoa, na ukiambiwa ifunge, toa ufunguo, uwe una uwezo wa kufungua na ukatoa ule ufunguo biidhnillahi alkarim.
Mm. Naam.
Na inaenda sambamba na dawa maalum, Zaitul Fathi, mafuta maalum kwa ajili ya ufunguzi wa miili yetu, ufunguzi wa matatizo yetu ambayo kwamba yametukabili, yanatusumbua.
Naam. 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 Naam.
Mafuta haya yanakwenda kufanya kazi kubwa kabisa kama ambavyo kwamba tumeeleza tokea jana, lakini pia na leo tutaelekeza na kesho biidhnillahi alkarim tutaelekeza.
Naam.
Mafuta haya utakuja kuyapata pale pale kituoni kwa mchango mdogo tu wa shilingi 10,000 za Kitanzania.
Naam. Naam.
Unachotakiwa ufike mapema, ujipatie zawadi yako hii mapema.
Mm.
Tunakwambia kila ambaye kwamba anakwenda vitani lazima awe na silaha.
Naam.
Unakwenda vitani, vinahitajika vitu viwili.
Mm.
Kwanza ujue vile vita vinahusu na nini, yani uwe na ujuzi, adui unapambana naye ni adui gani, yukoje, kajiandaa vipi.
Mm.
Na ndio maana tunatoa hizi taaluma.
Mm.
Lakini pia uwe na silaha, silaha ambayo itakwenda kukupa wepesi wa kupambana na yule adui ambaye kwamba unapambana naye.
Naam.
Yeye hujui amejiandaa vipi.
Naam.
Watu wana nyuklia, wana mabomu mazito mazito, wewe unakuja pale pangu pakavu tia mchuzi, huna hata ile kufuli.
Naam. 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 Naam.
Unatarajia nini baada ya kuondoka pale?
Mm.
Baadaye ndo yale unakuja kupiga simu, halo shehe, kuna tatizo fulani huku mimi limenitokezea, inakuwa inashindikana jinsi gani usaidiwe.
Naam. Mhm.
Lakini umekuja pale na kufuli yako, silaha maalumu ya kufuli, na pia umechukua silaha nyingine maalum ya kwenda kufungua na kuondosha kabisa lile tatizo ya Azaitul Fathil Jasadi.
Naam. Naam. Mhm.
Zaitul Fathi, mafuta maalumu ya ufunguzi wa matatizo ambayo kwamba yanakusumbua. Ina maana unakwenda kupata ile dua pale, ukiondoka limetokezea tatizo, hali kutokezea, unakwenda kumalizia nyumbani, kwa sababu yule ambaye kwamba unapambana naye tayari anarejesha mashambulizi, na wewe wakati huo unakuwa tayari uko imara, kama nyuklia unazo, bunduki unazo, bastola unazo, ambazo kwamba ni silaha maalumu ya Azaitul Fathi, mafuta ya ufunguzi.
Mm. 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 Naam.
Naam, hapa kwa hapo mimi ufunguzi huu mdogo tu niishie hapo, na kabla ya yote tumkaribishe hapa shekhe aelezee naye aende kidogo, vipi, tatizo gani, tatizo gani, vipi unakuja pale, unajiandaa vipi, ukiona vipi una fungo, ukiona vipi wewe una pigo maalumu, uje pale ujipatie hii kwa sadaka yako maalumu ya shilingi 10,000 za Tanzania, na mimi nitakuwa na kazia kidogo tu biidhnillahi alkarim.
Naam. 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 Naam, naam, naam. Alkarim.
Naam.
Naam, naam.
Kama desturi na kama ambavyo huwa tunakuambia kuanzia saa 2 kuelekea saa 3 inshallah. Leo tuko hapa, kesho tupo, kesho kutwa tutakuwepo pia kuanzia muda wa saa 3.
Naam.
Lakini leo nataka nikujuze ya kwamba nafasi ya kuwasiliana na hawa waungwana wenzako ambao wamejidhatiti kuhakikisha Kwa namna moja au nyingine wanakupa elimu juu ya afya yako na kukutafutia njia ya kukuokoa na madhira kadha wa kadha katika ulimwengu huu, basi unawasiliana nao kwa namba 0778 94 12 63, 0778 94 12 63 na 0659 42 3061, 0659 42 3061.
Naam. Naam. Naam.
Hizo ndo namba ambazo unaweza kuwasiliana nao. Wamekujuza mapema kabisa, wapo kituoni pale, wanapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa ambayo wao huwa wanaandaa jambo kwa ajili ya siku ya Jumamosi.
Naam.
Sasa basi inshallah, sasa nikukaribishe Shekhe, tuendelee kwenye hili ambalo leo limetuweka.
Naam. Shukran sana ndugu yangu Sheikh Abed, lakini pia Sheikh Yusuf ametangulia vizuri tu kumweleza msikilizaji wetu, lakini pia mtazamaji wetu ambaye atatufuatilia kule YouTube katika channel ya Tawalan Online TV na vile vile katika mtandao huo wa Zenj FM ambao kila saa unaelekezwa redio Tadio.
Eiwa.
Naam. Mpenzi msikilizaji, kwa kweli katika mambo aliyoeleza Sheikh Yusuf ni mambo makubwa sana. Mambo gani? Kwanza amekuelezea Alpha Herbalistic Clinic inafanya kazi gani? Alpha Herbalistic Clinic inasaidiaje watu? Alpha Herbalistic Clinic inapatikana wapi? Alpha Herbalistic Clinic inafanya kazi gani ki wakati gani? Nadhani haya ni mambo ambayo mtangulizi wangu Sheikh Yusuf ameeleza kwa kina sana kiasi kwamba msikilizaji wetu itakuwa umepata faida kubwa sana. Tunajikita katika siku ambayo tumeikusudia na ni siku ya Jumamosi.
Eiwa.
Siku ya Jumamosi hii ya kesho kutwa, kwa maana leo Alhamisi unalala tu kesho biidhnillahi alkarim, kisha unaamkia siku ya Jumamosi unakuja pale Alpha Herbalistic Clinic. Kuna mambo muhimu sana ambayo tunataka tukueleze. Ni mambo gani? Kwanza tutakuwa na dua kubwa, dua kubwa sana, na hii dua lengo ni kwamba tumeandaa dua ya kuwafungua watu ambao wamejaribu kuhangaika hapa na kule sehemu mbalimbali, wakaona kwamba wao wamefungwa. Maanake kila wanavyohangaika katika kujitibia, kama ilivyo kawaida, mwanadamu yeyote ambaye ana maradhi huwa hawezi kukubali akakaa na maradhi kwa muda mrefu sana, lazima atahangaika. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu wetu huyu anahangaika bila mafanikio yoyote, anapoteza hali, anapoteza na mali, anapoteza na muda, vitu vyote hivi vimepotea, lakini mtu anabaki katika maradhi yake yale yale. Ndio maana tukasema kwamba hatutuweza kukubali kama Alpha Herbalistic Clinic, lazima tukutafutie suluhisho ambalo limeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukueleza mambo haya na ni katika mambo muhimu sana. Dua, Bwana Mtume Muhammad amesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona haya endapo mja wake atainua mikono yake alafu akamuomba yeye, Mwenyezi Mungu anaona haya mikono ile, anyarudahuma sifra, kuirudisha mitupu. Kwa hiyo ndio kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amesema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujib da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mtaalamu huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu anaona haya endapo wewe utamuomba alafu akurudishe hivi hivi tu pangu pakavu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib.
Hapana, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu, ima atakujibu ajila au ajila, ima atakujibu hapa hapo ulimwenguni au atakuwekea kesho akhira biidhnihi alkarim.
Tayib. Naam. Tayib. Alkarim. Naam.
Siku ya Jumamosi kuna jambo hilo la dua, na ni jambo muhimu sana. Dua hii tunawakusudia wale wote ambao tayari wana afya zao, wanataka zibaki afya zao, lakini tayari kuna ambao afya wanazo lakini wana matatizo mbalimbali ya kiuchumi, wana matatizo mbalimbali ya kutopendwa katika jamii, kwa sababu kutopendwa nako ni maradhi pia.
Naam. Naam. Tayib. Naam, naam.
Kama unaishi na jamii yako haikupendi,
Kabisa.
Naam.
basi wewe huwezi ukaishi maisha mazuri katika dunia hii.
Naam.
Kwa hiyo mtaalamu mmoja anatuambia kwamba alhubba bilhubbi tasaqatu ljibal, Anasema kwa kupitia mapenzi mlima unaweza ukaanguka.
Tayib.
Yaani maana yake mkashirikiana kwa upendo kuung'oa mlima inawezekana kabisa, lakini kama hakuna mapenzi, kitu chochote kidogo tu kinaweza kikashindikana.
Allahu akbar. Naam, naam, unaondoka. Naam. Tayib
Sasa wewe msikilizaji wetu, tumekusudia tuje tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa taala.
Kama hupendezi katika jamii yako, kumbuka kwamba jambo la kupendwa ni katika jambo ambalo nabii wa Mwenyezi Mungu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alidiriki kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, na kuomba unijalie mimi nipendwe na watu wote.
Tayib. Naam, naam, alayhi salam. Naam wa taala. Tayib. Naam. Allahu akbar.
Nabii Musa amefikia kumwambia Mwenyezi Mungu, naomba nipendwe na watu wote kama ambavyo wewe mwenyewe umenipenda, kwa sababu Mungu amediriki kusema ndani ya Qur'ani, anasema wa alqaitu alaika mahabbatan minni inni istafaituka binnasi birisalati wa bikalami inni ja'iluka linnasi imama.
Naam, naam, mahabbatan minni. Tayib. Binnasi birisalati. Naam, kalami. Tayib. Imama. Allahu akbar.
Anasema mtaalamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anamwambia Nabii Musa kwamba yeye amempenda Nabii Musa, amempa mapenzi yake yote.
Naam, naam. Tayib.
Kwa hiyo Nabii Musa akaona katika upande wa Allah hakuna tatizo.
Naam,
Sasa nahitaji na mimi nipendwe na jamii yangu.
taban.
Sasa jamii yangu nayo itanipendaje?
Allahu akbar.
Ndio akamwambia Allah, na kuomba unijalie nipendwe na watu wangu.
Tayib.
Na Nabii Musa akajibiwa na Allah akasema, umeomba jambo ambalo sijaliumba.
Naam. Allahu akbar.
Yaani swala la kupendwa na watu wote ni jambo ambalo Mungu hajaliumba.
Wote. Tayib. La ilaha illa Allah.
Alichokiumba ni kupendwa na watu wengi, kisha unachukiwa na watu wachache, au kuchukiwa na watu wengi
Naam. Tayib.
Wengi pendwa na
Naam, na watu
ukapendwa na watu wachache.
wachache
Kwa hiyo wewe unatakiwa angalau basi watu wengi wakupende na sio watu wote, kwa sababu haiwezekani mtu kupendwa na watu wote.
wachache. Naam, na watu wote. Tayib.
Kwa hiyo kama wewe mapenzi, ukipata mapenzi ndio mtu anapoweza kukupa kazi.
kabisa.
Naam,
Anakuambia bwana, njoo ndugu yangu hapa kuna kazi, njoo ndugu yangu, au anakukataza jambo, bwana hili usifanye, kuna madhara, sababu ya mapenzi.
naam, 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 naam.
Kwa hiyo inawezekana mapenzi hayapo katika jamii iliyokuzunguka.
Tayib.
Kwa hiyo unatakiwa ufanyiwe dua kubwa sana biidhnillahi alkarim. Na dua hii tumeikusudia siku ya Jumamosi, na dua hii ni bure kabisa.
Alkarim biidhnillahi. Tayib.
Unatakiwa wewe ni kufika tu, kupanda daladala na kufika eneo husika kwa ajili ya kupata dua hii.
Naam,
Lakini dua hii haitakuwa ni peke yake, bali itakuwa na zawadi maalum, itakuwa na dawa maalum, ambayo dawa hii kazi yake kubwa ni kuhakikisha inafanya kazi tatu.
naam, naam. Tayib. Maalum tatu. Allahu akbar.
Kazi ya kwanza, kazi inayofanya hii dawa ni kwamba kwanza ni hifdhu siha, ni kubakisha afya yako uliyokuwepo nayo, ni kubakisha mapenzi yako katika jamii kama unapendwa, kwanza yawepo hayo yaliyokuwepo, lakini vile vile kuzidisha.
Naam, sadakta. Naam, naam, kwenda kulinda afya. Tayib. Naam, naam. Tayib.
Kwa mfano kama afya yako ilikuwa ipo, sasa izidi kuimarika maana yake.
Naam, naam, izidi.
Kwa hiyo kama wewe hauna tatizo katika upande wa afya, lakini una tatizo katika upande wa kiuchumi, dawa yetu hii inakwenda kukufungulia mambo yako, yani katika mpango wako wa biashara, katika mpango wako wa ndoa, katika mpango wako wa kielimu.
Allahu akbar. Naam. Tayib. Naam. Tayib. Naam, naam,
Wewe unasoma hapo, ni mwanafunzi chuo kikuu, kila unapoomba mkopo hupewi.
naam, naam, hupewi.
Basi ni wakati sasa huu wa kupata Zaitul Fathi ili ukaweze kufunguliwa mambo yako, kwa sababu inawezekana hapo kuna maradhi aina moja ya kitaalamu inaitwa al-amradhul khafi, ni maradhi yaliyojificha.
Allahu akbar. Alfathi. Naam. Tayib. Naam, naam. Tayib.
Katika maradhi yaliyojificha, maanake kuna maradhi ya kijini na kuna maradhi ya kisihiri.
Tayib. Ya kisihiri.
Hawa wataalamu wameeleza.
Tayib.
Ibn al-Qayyim al-Jauzi anasema al-maradhu naw'an, maradhi ya kwa aina mbili, jaliyun wa khafiyun.
Naam, aina mbili. Tayib.
Kuna maradhi yanaitwa jalii, ni maradhi ambayo yako wazi wazi, yanaonekana, watu wote wanayajua, dalili zake zinajulikana.
Naam, jalio. Tayib, alama zake na ishara zake. Tayib. Naam,
Lakini kuna maradhi ambayo ni khafiyun, maradhi haya yamejificha na wanaingiza katika duru za kidaktari, lakini hayaonekani.
naam, yamejificha. Tayib.
Maradhi haya yote yanakwenda kutibiwa na Zaitul Fathi biidhnillahi alkarim.
Naam, naam. Fathi Alkarim. Tayib.
Mtaalamu anasema man lam yumayiz hadha bihadha wa hadha Bihadha fahuwa mayitun.
Naam,
Mtaalamu mmoja anasema mtu ambaye hawezi kupambanua jambo hili na lile na lile na lile, basi yeye amekufa.
Allahu akbar. Hili naam. Tayib, na lile.
Maana yake ni kwamba kama bado hujafahamu kwamba hapo ulipo kwa mitihani ambayo inakusibu, kwa changamoto ulizokuwa nazo, unahitajika ufike Alpha Herbalistic Clinic kwa ajili ya kupata dua, kwa ajili ya kupata Zaitul Fath.
Naam, naam, nazo clinic taban. Naam, dawa. Allahu akbar.
Basi wewe unasababisha, inaonekana kama vile maiti, maanake kila kitu ufanyiwe sasa.
Naam, sadakta.
Lakini mwenye fikra zake kamili kabisa anajua kwamba wapi mimi niende kwa ajili ya kuweza kufanya jambo hili.
Naam,
Zaitul Fathi kazi yake ni nini?
naam, naam.
Zaitul Fathi kazi yake kwanza ni kumfungua yule ambaye amefungwa katika maradhi yake. Kwa nini tunasema kuna watu wamefanyiwa sihiri, sihiri ambayo ikapelekea huyu mtu anaumwa siku zote na amehangaika, lakini haponi.
Tayib, naam, tayib, naam, tayib, naam, naam, naam,
Amekwenda mashariki, amekwenda magharibi, amekwenda kaskazini, ametafuta mashehe wote, akaona haitoshi, akaenda kwa waganga kuku wote, akaenda kwa rambaramba wote, lengo na makusudio yake apate kupona.
naam.
Kuna bwana mmoja aliniambia, shekhe, mimi nilidiriki kuambiwa kinyesi cha kuku ni dawa na nilikula.
Allahu akbar. Naam,
Angalia, wakati Bwana Mtume Muhammad amekataza kujitibia na najisi,
Anayeumwa
tayib,
lakini aliambiwa yeye maradhi alikuwepo nayo kwamba ukitumia hata kinyesi cha na ukikaa maskani kuna dawa nyingi shekhe, yaani
naam, kinyesi cha kuku. Naam, naam,
sana sana sana.
ukikaa kwenye kijiwe hivi basi kila mmoja anatua dawa yake.
dawa yake.
Yaani unaweza jicho linakuuma, we chukua tu kiwaviwavi, ujue saga ujiwekee.
Allahu akbar. Weka weka. Allahu akbar.
Wewe unafanya mchezo na macho ndugu yangu, lakini watu wanapeana dawa kienyeji yenyeji tu bila kufata zile duru za kidaktari, kwa sababu madaktari wote wanafanya tajriba, alafu wakishafanya tajriba ndio wanaileta dawa katika jamii kwamba dawa hii bwana imesaidia watu fulani, dawa hii imefanya kazi fulani, ndio inaingia katika mambo ya matibabu.
Tayib, naam, fulani. Allahu akbar.
Lakini leo ukiingia katika vijiwe, kila mmoja ni daktari kweli kweli.
Naam, naam,
Yaani mtu anacheza na afya ya mtu kama vile anavyocheza na mpira.
naam, ya mtu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Allahu akbar. Wa inna ilaihi rajiun. Naam,
Sasa mtaalamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi anasema litib qawaidu, ina tiba misingi yake.
naam, naam.
Angalia, anatuambia listibi qawaidu, ina tiba misingi yake.
Kawaida ina misingi yake. Allahu akbar.
Anasema qawaidu tib, kuna al-abdaniya, kuna misingi ya tiba ya kimwili, lakini kuna misingi ya tiba ya kimoyo, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna kiumbe kinachoitwa moyo.
Naam, naam. Tayib, tayib,
Huu moyo nao unatengeneza maradhi kwa mwanadamu yeye mwenyewe au kwa mwanadamu mwingine, kwa sababu unaposikia mtu amekuwa mchawi, ujue maana yake moyo wake ndio umeanza kubadilika ukaharibika.
naam, naam, umeharibika. Allahu akbar.
Ukisikia mtu ana hasadi, ujue moyo wake tayari umeharibika.
Naam,
Ukisikia mtu ana kijicho, ujue ni moyo wake. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema, ala inna fil jasadi la mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama.
naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, kuna kipande cha nyama.
Idha salahat, kikiwa kizuri hicho kipande cha nyama, salahal jasadu kullu, mwili wote wa mwanadamu huyo unakuwa mzuri.
Tayib, naam, kullu. Tayib,
Wa idha fasadat, lakini kipande cha nyama hicho kikiharibika, basi fasada aljasadu kullu, mwili wote unaharibika.
naam, kikiharibika. Allahu akbar. Kullu. Sadakta.
Wakamwambia, ya Rasulallah, mal mudgha, ni kipande gani hicho cha nyama?
Naam,
Akasema, ala wa hiya alqalb, moyo.
tayib,
Moyo unapoharibika, haya ni maradhi ya moyo.
naam, taban
Na Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, subhana almalik alquddus, kwamba katika mioyo fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhu, kwamba mtu anaweza katika moyo wake kuwa na maradhi, akikuchukia wewe ukapata madhara makubwa sana.
maradhun fazadahumullahu maradha. Taban, sadakta. Naam, marad. Tayib, naam,
Hii ni miongoni tunasema ni amradhun khafi, ni maradhi ambayo yamejificha ndani ya mwili wa mwanadamu.
Allahu akbar. Afi. Tayib, naam, naam,
Anaweza akakutazama tu, akishakutazama ukausudika moja kwa moja, maisha yako yote yakawa mabaya kwa sababu ya matatizo yake haya.
naam.
Sasa wewe unatakiwa upate Zaitul Fatihi biidhnillahi lkarim, ili mambo yako yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Tayib, Alkarim.
Vile vile unatakiwa upate Zaitul Fathi kwa ajili ya kulinda hiyo afya yako uliokuwepo nayo, huo uimara wako uliokuwepo nayo, kwa sababu kulinda afya yako, mmoja katika wataalamu anasema asiha ni'matun wahanau, afya Ni neema kubwa sana, na kama ni kipaji ambacho, na kama ni kipawa basi ni kipawa kikubwa sana, na kama ni zawadi na pongezi, basi unapokuwa na afya Mwenyezi Mungu amekupongeza sana, amekupa jambo muhimu sana, kwa sababu bila afya mambo yote hayaendi.
Naam, tayib, naam, Naam, naam. Tayib. Naam. Tayib. Muhimu sana.